My name is Jane Njeri Nyuthe, born and raised in Murang'a, Kangema.
Amen.
My dad passed on 2018, but my mom is alive. I have three sisters, although first one told me not to be calling her sister, but I call her sister. And I love her.
Aha.
Okay. I started a relationship with a man in Kenya, and I dedicated everything to him because I loved the man. But I didn't know I was buying love.
Okay. Yaani ulipenda mtu Mkenya, baada ya kumpenda ukadedicate kila kitu, mali yako yote,
Hata rent ni mimi nilikuwa namlipia.
hata rent wewe ulikuwa unamlipia. Ehe.
Na after that alinifanyia mambo mingi madharau. After a whole year, I went into depression.
Ehe.
So after depression, I started like committing, I tried committing suicide.
Ehe.
It didn't work.
Ehe.
So nikasikia watu wakienda Saudi Arabia inakuwaga better, watu wanakufa. Juu nilikunywa poison zote, nilianza na rat rat. Hata nilikuwa natuma mtoto wa sister yangu na ananiletea.
Ehe. Ehe.
Ananiuliza, "Auntie, kwani hujakufa?"
Ehe.
Nilikuwa naikoroga na githeri naikula, hata sikuwa nasikia hiyo harufu yake.
Ehe.
Nikaona poison hainiui, rat rat haikuwa inaniua.
Ehe. Aha.
Nikaingia, nilikuwa chemist za Nairobi. I used to work in Redam agencies Nyamakima.
Aha. Aha.
So hiyo mama akinituma dawa nilikuwa naona it's a good opportunity.
Aha.
Naenda nadanganya watu wa chemist, niko na kuna mgonjwa wako nyumbani amefanyiwa surgery na anataka painkiller.
Aha.
Nanunua za 3,000.
Aha.
Naenda jioni nyumbani na kunywa zote. Na kuna rafiki yangu anaitwa Robert. Namtumia message namwambia ujue kesho siamki. I have a son 13 years old now.
Aha. Aha.
Namwambia in case niende uniangalilie mtoto.
Aha.
Na najua kesho sitaamka. So asubuhi 5 nasikia alarm. Nachukia Mungu sana.
Anasikia alarm kesho yake anachukia Mungu.
Nikaona hata Mungu amenikataa sasa.
Ehe.
So hata kujikatakata, hata niko na alama hapa.
Ehe. Ulikuwa unajikata umwage damu.
Ni at least nikufe. Haikuwork. Nikajaribu kujigongesha gari, haikuwork. My ex told me niende Thika Road nijirushe itakuwa easier.
Ehe. Your ex boyfriend mwenye ulikuwa unalipia rent.
Alikuwa anafanya na Uber. Siku haikufaulu. So nikaanza process yangu, it was very fast ya kwenda Saudi Arabia. My sister alinisaidia na alikuwa anajua ile depression nilikuwa nayo.
Ehe.
Mamangu alisikia nimeenda Saudi Arabia, hata tulimdanganya nimeenda Dubai. Hata process yote ikifanyika mamangu alikataa. So tuliambia sister yangu mdogo apige picha ya mamangu ya ID ndio niweze kuchukua passport.
Aha. Aha.
Na ikafanyika hivyo na ikatendeka.
Aha.
So ile time nilikuwa natoka Kenya, mimi niliona sitaenda kama sijaambia mamangu. So after kufika airport, sister yangu alichukua simu yangu, nilikuwa na Infinix Hot 4, hata sasa hii anaitumia. Lakini anajua venye alisema kwa chief juzi.
Aha, sawa sawa.
Hiyo akanipatia yake imevunjika, akaniambia Saudi Arabia hata watu haendagi na simu. Naenda it's a country sijui na sijui mtu, lakini nimeenda bila communication. Na nikampatia, lakini aka simu niliomba mtu charger kwa airport, nikacharge na nikatumia mamangu message, hata nilimpigia nikamwambia ATM yangu nimeachia sister yangu na mimi nimeenda na in case kwanza hiyo time alinifikisha airport juu alikuwa na mtoto wake anaitwa Amboi. Nililia sana. Juu nilijua ile situation nimeenda na sitafanya kazi. Nilikuwa so weak, so weak.
Aha. Aha.
Juu nilikuwa na overdose na sikuli ndio nikufe haraka. So hiyo situation process yangu within a month ilikuwa imeisha ya kwenda Saudi Arabia.
Aha.
So it started na nikaenda na nikaambia mamangu nimeenda Dubai.
Aha.
Na nikamwambia mniangalie, na alipiga duru sana huko akisikia mtoto wake ametoka Kenya na depression.
Aha.
So akapiga sistangu, sistangu akamwambia wameenda na wasichana wengine, so wewe usijali. Nikaenda nikafika Saudi Arabia.
Mhm.
Nikaenda nikachukuliwa vizuri na watu wa, nilikuwa nimepelekwa na kampuni ya Kenya ilikuwa inaitwa Elmeli International Connection, na ya Saudi Arabia ilikuwa inaitwa Al Sweda.
Aha. Mhm.
So ukifika Saudi Arabia unachukuliwa na ile ofisi iko huko. Wakenya wajui unaenda wapi, na waache kudanganya watu. Juu mimi nikitoka Kenya nilikuwa nimeambiwa naenda kulipwa 60,000. But kufika kule ukienda airport ukiwa unapeangwa the right contract.
Aha. Aha.
Ukapata ni 850 riyals. Ukitaka kujua pesa ya Kenya ni ngapi una multiply like 24, but it depends na dollar.
Aha.
Ikiwa juu sana inakuwa 27. So unajua ni amount. So ikiwa enda sana unalipwa 24,000. Na hiyo pesa before upate mwisho wa mwezi, ile mambo utakuwa umefanya, kuna wenye wanakula kwa dustbin. Na watu wenye wako Kenya wenye wanakulia watu wenye wako Gulf pesa walaaniwe.
Aha.
Hao watu wanapitia mambo.
Aha.
Kuna watu wanalalwa nao Saudi Arabia. Wasichana wanateseka, unapata Kenya hukupata shilingi hata mmoja. Msikule pesa ya watu wenye wako Gulf countries. Wacheni kukula pesa yao. Wanapitia mambo mingi.
Ehe.
Ni venye hatuwezi mwambia juu ukiwa huko hata ile time okay, sasa nilienda na nikafika. Within yule sponsor amekutoa Kenya, anakuanga amepewa 3 months aseme kama anakutaka. So hizo mimi singefanya kazi juu nilikuwa na nikijisikia kufanya kazi leo nafanya. Kama sitaki ni kulala. Na sikula 24/7, sikuwa napata usingizi.
Ehe.
So nilikuwa naona watu wakilala na shida, watu wanalalanga aje.
Ehe.
But wale hawajui depression ni nini.
Ehe.
So hawakuwa wananielewa, walikuwa nadhani niko na mimba. Nikapeleka hospitali zote, si hakuna ugonjwa niko nayo. Na unawaambia haufanyi kazi na wewe si mgonjwa hau. So wakaona ni kazi na nakataa. So mimi jua watu walikuwa wazuri wenye walinichukua, nikaona after 3 months watalose pesa yao, na walikuwa wametoa almost, akikutoa Kenya anatoa almost 500,000 ya kutoa Kenya.
Ya, ngoja, ngoja, ngoja. Yaani wakitoa msichana hapa Kenya, wao wanatoa 500,000.
Almost juu wana inakuwa 10,000 riyals.
Ehe.
So ina depend na ile kampuni imenegotiate na.
Alafu wao ni kama wamekununua
Amekununua kama slave.
Kama slave.
Lakini wewe hujui.
Wewe haujui.
Na unaweza pata contract imeandikwa watoto 10, lakini kwa familia unapata watoto wawili. Hao wengine ni familia zao zote, utakuwa unafanyia watu hao wote kazi.
Ehe.
Haulali.
So wewe ukitoka Kenya umenunuliwa kama mzigo, kama slave.
Slave.
So umesikia wa Kenya?
Saudi Arabia slave trade is still there.
Ehe.
So nikaenda nikaona hawa watu sitakubali wapoteze pesa yao. Nikamwambia wanirudishe kwa ofisi. Juu walikuwa watu wazuri sana.
Ehe.
So wakaniuliza umetuchukia kwa nini? Nikamwambia sijamchukia, lakini niko na depression, lakini sitamfanyia kazi. Nataka mpewe msichana mwingine. Nikaenda kwa ofisi, ofisi ikaniuliza shida yangu ni gani? Nikamwambia mimi niko na depression. Wakaniuliza unakunywanga dawa gani? Nikamwambia hata sikumbuki. Wakaniuliza unataka kurudi Kenya? Nikikumbuka venye sister yangu alikuwa ananifanyia, nikaona siwezi rudi Kenya. Nikamwambia mimi sitaki kurudi Kenya. Wakaniambia tutakupeleka kwa ofisi, tutakupatia chakula within like 1 month tuone venye utaendelea, alafu tukutafutie kazi mahali pengine. Na waliniangalia vizuri hiyo ofisi ya Al Sweda ikiwa Saudi Arabia, Riyadh. Wakaniangalia na within like a month hata hawakuwa wananielewa. So nikarudisha nguvu kidogo, nikatafutiwa sponsor mwingine. Nikapata, hata walikuwa wazuri. Hao wanapeanga only 5 days aseme kama anakutaka. After hapo akisign contract ni wewe na Mungu wako. So within 4 days ikifika siku ya tano nikamwambia mimi sitaki kazi. Hakuna mtu analielewa. Ofisi ya Saudi Arabia inakupatia 3 chances, nyumba tatu peke yake. Ukishindwa na hizo tatu sawa wanaachana na wewe. So nikapelekwa the third house, hata ilikuwa ina royal family hapa kina Abdulaziz huko Riyadh. Huyo mama alikuwa anaitwa Nud, alikuwa mzuri kabisa. Huyo hata jua alikuwa anajua Kiingereza, nilimwambia ile siku na yani niko na depression. Akanipeleka Riyadh Gallery Mall kwa mamovie. Hata alikuwa ananipeleka out, akanibaia novo mbili, akaniuliza ni nini, hata ile simu niko nayo ndiye alininunulia.
Aha.
Akaniambia si uangalie simu kama ni depression uko nayo at least itaisha juu pesa yangu nitapoteza. Juu ya 5 days already alikuwa amesign contract. So lazima angeniangalia vizuri juu pesa yake itapotea. After hivyo nikaona ikashindikana, mimi nikashindwa. Nilikuwa nasimama kwa sink siwezi hata osha vyombo. Lakini wao hawaelewi, hawangeelewa. Hata kama sister yangu hakuwa ananielewa hata hawangenielewa.
Lakini kumbuka penye shida ilianzia. Umekumbuka penye shida ilianzia?
Ilianzia Kenya, shida yangu nilitoka nayo Kenya.
Na ni ya mzee. Okay.
So nikapigia kuna Wakenya wanakuanga nje, kuna msichana mwingine mmoja ako Saudi Arabia anaitwa Esi Peter. Nikamwambia huku venye kuko, walianza kunitesa juu wanadhani na wakataa. Hata food hawakuwa wananipea. So hata embassy nikawapigia, wakaniambia ile option nzuri ni kupotea. Hao watu Nikuwe Kemboi.
Ukakuwa Kemboi? Okay. Hata mimi najua Kemboi pia. Kemboi ni msichana mwenye ameenda kazi kwa mdosi wake alafu wakakosana akatoroka. So anakaa huko nje anaitwa Kemboi. Wewe unajua Kemboi? Ulikuwa Kemboi wewe? Oh, wewe ulikuwa tu huko kwa sawa.
So ilikuwa on Friday, tulikuwa tumepanga vizuri. Wakaniambia leo usiende na wao out. Tumia location, mimi nitakukujia venye nitajua. Lakini ukitoka hiyo line yako utupe juu atakulocate. Na ukue wanakuambia ukue ready, wakikukujia ukue ready. Jua watu wanaweza uliwa, ana risk maisha yake akikukujia.
Huyo msichana alirisk maisha yake kunikujia penye nilikuwa, na alikuja, aliamua. Na hata tulikuwa tumejaribu siku nyingine ikakosa, hata alikuwa ametuma driver na alilipishwa pesa mingi sana. Akituma driver analipa 200 riyals. So hiyo siku nikashindwa kutoka. But sasa hiyo ilikuwa on Friday, ilikuwa saa 7 ya usiku, hakuwa amerudi. Nikatoka na wakanichukua nikaenda. Hata hawakuwa wanajua niko situation yangu iko aje. Walikuwa wanadhani nitatoroka wanitafutie kazi.
Wale wenye walikuchukua.
Wa Kenya.
Ehe.
Kuenda kwa siku mbili hivyo, ai wakaona huyu msichana kunaenda aje? Kwani kunaenda aje?
Huyu ni kama anaweza koroka anytime.
Hawakunielewa. Walikuwa nadhani wao wanajua venye walikuwa nadhania.
Ehe.
So after some time huyo anaitwa Esi Peter, ni kama Mungu alimguza. Juu hata wasichana wenye alikuwa na host walikuwa wanataka kunitupa. Kuna hospital inaitwa Shemesh kwa Saudi Arabia. Lakini Esi aliguzwa na Mungu. Akapigia mamangu. Mamangu akampatia, mamangu hata alipiga duru. 3 months, almost 6 months sikuwa nimecommunicate. Na pesa kwanza, mwezi wa kwanza nilituma nyumbani, mamangu akajua niko Saudi Arabia. Hata haikumpatia raha hiyo pesa. Ilimnyima raha juu sasa alijua reality niko wapi. Juu lazima pesa ukituma na Western haijulikane uko wapi. So Esi akapigia mamangu, akacommunicate na akamwambia msichana wako nitahakikisha amerudi Kenya na amerudi salama. Na ni mimi niko na akaambia hao wasichana alikuwa amehost, huyu msichana ni wangu na ni mzigo wangu na hakuna mtu atamguza. Nitakuwa naenda naye. Alikuwa ananipeleka bafu ananiosha. Sistangu nilikuwa Kenya alisema nafanyaga nyumba yake inuke. Lakini Esi alikuwa ananipeleka bafu ananiosha. Hakusikia vibaya na si sister yangu na simjui. Nilimjulia Saudi Arabia. Alikuwa ananipeleka ananiosha, akanitafutia beetroot. Mi hata sikuwa na kama damu. Akisikia naumwa na kichwa anakimbia, na huyo ni kurisk juu ako illegal huko. So hata kutoka nje ana risk maisha yake. Akanichukua tukaenda embassy ya Kenya, tukaripoti ndio tuanze process yangu ya kurudi. Alikuwa amejitolea hata kulipa ticket, na hata alikuwa amejitolea kudipotiwa juu yangu. Alikuwa amejitolea kila kitu. Na kushukuru Esi, na Mungu akuangalie ukiwa Saudi Arabia, urudi salama.
Amen.
Aliniangalia kama ananijui, mimi nilimjulia Saudi Arabia. Akakaa na mimi, but Esi alikuwa ananipenda, lakini wale wasichana walikuwa nao amewahost.
Ni huyu.
Ni huyu.
Ndio huyu hapa kama mnataka kumuona.
Wasichana wenye alikuwa amehost hawakuwa wananielewa, walitoka na mimi kunipatia chakula. So Esi akitoka walikuwa wananitesa. So nikaamua mimi sitaambia Esi. Nikaamua tena kutorokea wa Kenya. Na process yangu imeanza ya embassy. Nikatoka, nikatoroka, nikatoka nje. Kutoka nje hata nilipiga yule madam nilipotea kwake. Nikamwambia huku hata ndio kubaya, hata afadhali ningekukaa kwako nikufie kwako. Akanitumia mtu wa ofisi fulani. Akaniambia nitakutumia mtu hata tukuuze sasa ndio pesa yangu irudi na wewe ukue salama. Na alinitumia. Hiyo time kwanza hata nilikuwa na risk maisha ya kina Esi, nilikuwa natuma mpaka location penye wako. Na nilikuwa risk maisha yao.
Okay, ngoja, hawa hawaelewi. Unajua huko wanakaa kama wakimbizi. Na hawa wa Kenya wenye wametoroka hawawezi wakataka location yao ama wakajulikane ya kwamba wao ni wako huko illegally.
Wajulikane penye wako.
Sasa huyu alikuwa na risk maisha yao kwa sababu wakipatikana wanaweza uawa, wanaweza pigwa marisasi ama wanaweza sukumwa kama mizigo, wabebwe kwa ndege kama watu wenye wamekufa.
Na kwa simu mimi niko sawa. So hata nilikuwa natuma location na nafuta wasijue nimefanya hivyo.
Ehe.
Nikacommunicate na hata kuna uncle yangu lakini alikufa, nilimpata amekufa. Hata nilikuwa namtumia location nikamwambia jua wasichana hawanielewi kenye na ile na si alikuwa ananielewa, lakini wasichana alikuwa amehost hawakuwa wananielewa. Ikafika mahali wakachoka na chakula, kunipatia chakula. Juu huko chakula ni kununua kila siku. Nilikuwa nawaelewa juu sikuwa nafanya kazi. Huko chakula wanalipaga pesa mingi kila siku. It's almost 2500 Kenyan money per day ndio akule. So anakupea, so walichoka na mimi. Nikaona si mimi nitapotea, lakini sitamwambia ukweli. Nilimdanganya nimepata kazi nje na akalia sana. Akaniambia umeenda wapi wewe na uko mgonjwa, utaenda kukufia nje. Lakini nikamwambia usijali, nitaenda. Nikaenda ile time nilienda nikachukuliwa na ule mtu wa ofisi mwenye alikuja, kijana alikuwa ametumwa. Akaenda akaniweka kwake siku moja, na huko nyumba za wanaume hata msichana hafai kuingia. Huyo mwanaume alinichukua akanificha kwa bedroom yake na hakuniguza. Na akanipatia chakula, na ni Mwegypt.
Ai.
Akanipatia chakula na akaniambia kesho nitakupeleka kazini penye bosi yako na hata akanionyesha namba. Akaniambia nimeongea na Madam Anud na amekukubalia uende kazi mahali pengine ndio watapeana document wako. Alikuwa amehold passport yangu. Nikaenda kwenda kwenye nilipelekwa bado kwa army. Wakajua niko na shida nao wakanikataa.
Sasa ule madam Anuti akakasirika akasema nitupe kwa barabara, na nilitupwa. Na Riyadh ni mahali jua si kama hii. Mchana watu hawafanyangi kazi. Juu jua ni kali sana. Nikasimama kwa barabara na bagi yangu. Wanaume wawili walikuwa wanapita wakaniambia niingie kwa gari. Wakaniuliza, msichana, shida yako ni gani? So walikuwa nadhani kemboi wengi wakipotea huwa wanaiba gold. So walikuwa nadhani either bagi yangu iko na gold.
Oh, ngoja. Yaani kemboi wakihepa wanatokanga na earrings za gold, chain za gold kwa sababu huko dhahabu iko kila mahali. So wakadhania kwamba pia wewe umeiba. Ehe. Mnasikia story?
Wakachukua bagi yangu wakatoanisha kila kitu, na hata kulikuwa na Bible. Wakarudisha kila kitu. Nilikuwa na kwa bag, hata nikiwa kwa AC nilikuwa naficha pesa yangu, na kuna wasichana waliona na waliniibia na wakasema vibaya tunafichanga pesa. Nilikuwa naficha juu just in case. Nilikuwa na around 800 riyals. Hao watu waliona hiyo pesa hawakuiba, wakarudisha kila kitu yangu. Nilikuwa nimekauka juu sikuwa nimekula hiyo siku, na hata zile dawa zilikuwa zimenikatakata lips. Wakaniuliza, msichana, na ujue ukiwa msichana ukiwa Saudi Arabia, wewe ni hot cake kwa wanaume. Waliniuliza, msichana, kuna option tatu, tukupeleke embassy yenu ama tukupeleke polisi ama kuna mwanaume tunajua anauzanga wasichana wa Afrika. Nikamwambia kumbuka nilipotelea akina AC na process yangu ya embassy ilikuwa imeanzia.
Ehe.
So singeenda embassy, nitachapwa. Kuna mtu anaitwa Mr. Juma anachapanga wasichana. Nikajua mimi siwezi enda embassy na sitaenda polisi juu polisi bado watanipeleka embassy. So nikaona option ile mzuri, wacha niende niuzwe, na bado sina nguvu.
Unaenda kuuzwa tena?
Sasa ni mara ya 4 kuuzwa na unauzanga almost 600,000 Kenyan money. Mimi nilifanya watu wanne wa lose pesa. Mtu wa mwisho, wale walinichukua wakaninunua, walinipatia chakula 2 months ndio nirudishe nguvu na waweze kuniuza. Na waliniangalia vizuri sana. But siku moja nilipata wamefungia wasichana. Mimi na ujinga wangu sijui ama nikadhania wasichana naweza wasaidia juu mimi niko na simu, naweza wasichana hizo, kuna ofisi fake huko Riyadh.
Okay, kuna ofisi original na ofisi fake.
Na kuna fake. Ukishindwa na kazi mara ya kwanza, au hiyo ofisi main inakuuzia ofisi zingine fake.
Fake.
Na hizo, na ujue hiyo ofisi ya kwanza ilikupatia karatasi ukasign. So ujui ulisign nini juu ni Kiarabu. So inamaanisha ulishindwa na kazi. So hafai kuulizwa anything yako. Nilipata wasichana mpaka wanakufa. Nikajua mimi nitawasaidia wenyewe. Nikawapatia simu yangu. Hii ofisi iko na CCTV, sikujua. Jioni nikaulizwa, tumeona uko na kiherehere sana. Nikaulizwa, usiku ya jana uliona msichana tuliweka kwa karatasi ya dustbin anaitaga Zubara. Wakaniambia, si uliona usiku? Sasa ni wewe next. Wakachukua line yangu wakakatakata wakatupa.
Sasa huyo msichana mwenye aliyekuwa jana Zubara alikuwa amekufa?
Ni kukufa, alikuwa amekufa.
Okay.
Kwa hizo ofisi unapeangwa white rice na maji.
Ehe.
Hakuna chakula kingine na ni one meal.
Mchele nyeupe. Alafu naambia mkule ugali na terere hapa mnaringa.
Hakuna huko, hakuna ugali, labda Wakenya wako nje.
Ehe.
So na walinichapa sana. Juu ya unajua ni kama hawajui niliongea na nani na hiyo simu. Hata simu wakaichukua na wakaificha na wakaniambia hata ukufe hatutakupatia hii simu. Na hata ukikufa hakuna mtu anajua. Na ni ukweli hakuna mtu alikuwa anajua penye nilikuwa. Na nikafanya mpaka wabadilisha ofisi. Sasa tukapelekwa mahali pengine, tu wakahama juu wameona niko risk. Tukaenda, hata bado Mungu aliwauguza na wakanihurumia mpaka wakaniambia pole na tukakuwa marafiki. So finally wakanipatia.
Kumbuka ni mtu mwenye anataka kujua. Kumbuka ni mtu mwenye anataka kujua.
Kulikuwa na nikiwa hapo kuna Muganda, hata sasa ni rafiki yangu Facebook. Anaita ni Muganda. Huyo ndio alikuwa cancer, alikuwa ametoka kwa Uganda akiwa nurse. Hata alikuwa amedanganywa anaenda kupata 70,000 huko. Akaacha kazi ya unurse. Hata sasa ako kazi huko na yeye ameuzwa mara tatu. Ukiuzwa hata kama ulikuwa umemaliza 1 year unaanzia ka fresh contract. Unaanzia another 2 years. Tukaenda akaniambia wewe wacha stress, Mungu atakusaidia tutapatana Kenya. Na shida huyu mtu ananiambia nini na nikufa na kufa. And finally yeye aliuzwa mbele yangu na akaenda akaniacha, nikaachwa na Philippines. Philippines ni wengi mashetani. Hao ndio wanakuuzanga. Juu hata ndio waliniuza niko na simu. Wakaenda tukatransferiwa na finally nikapata sponsor mwingine. Alikuwa wa army, kuna place inaitwa Bara Riyadh, mbali sana na Riyadh. Unaenda 10 hours na private car. Nikapelekwa huko lakini hakuambiwa sina passport. Aliambiwa passport yake utakujia kesho. Akanichukua na wakanitaka ukienda ukiwa kwa hizo ofisi unapigwa picha half.
Hiyo ni kama Facebook wanaipost. Unasa wanafanya hiyo, yani hiyo business yako na huko wana communicate bei na nini na wana negotiate kila kitu. Nikauzwa. Kwenda kumaliza hiyo siku nyingine wakaniuliza, msichana iko wapi passport yako? Nikamwambia si ninyi mlinunua ofisi, hamkupewa passport yangu? Wakaniambia hatuna passport yako, acha tukupigie ofisi yako. Kupigia watu waliniuza wakazima simu na wakahama ofisi. Walijua venye walifanya. So huku
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Mkidhania kwamba mtoto wenu anaenda nje, anaenda kwa raha. Sasa this is the true story ambayo msichana wako Daniel anapitia. Umesikia? That's why inafaa tumuombe na tumshikilie mikono. Ehe.
Na saa hiyo nikiwa kwa ile ofisi nilichapwa, nilipigia sister nikamwambia hakuna venye mnaweza fanya huko Kenya nirudi. Aliniambia utalipa ile pesa agent alikupeleka nayo. Ukiwa huko unataka kupigia mtu wenu Kenya akwambia nakupenda. Saudi Arabia hakuna upendo.
Ehe.
Unataka kupigia mtu wenu Kenya umwambie akwambie anakupenda. Lakini nilishindwa hiyo simu mbona nilikuwa nimepiga. Na huko unapeangwa simu within like 10 minutes. Ah, si 10, 5 minutes. Na inaangaliwa unaongea aje.
Mnakumbuka, ngoja, ngoja. Mnakumbuka Ruth alisema kwamba yeye alikuwa anapatiwanga simu once na anapigia mtu mmoja na alikuwa ananipigia mimi. Anasema Apostle, nimetuma pesa na please pange pesa namna hii bla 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 bla, tufanye vile tutafanya. Lakini mimi nimemaliza story, wanamnyang'anya simu hata kabla hajamaliza story, hata nimuombee nini. Ehe.
So mamangu hata nilikuwa nampigia, kuna time nilimpigia sasa account yangu nilikuwa naona venye ilikuwa inafanywa, nilikuwa na Equity Bank. So mimi ATM niliachia sister yangu, lakini nilikuwa nimeenda na kalaini ka Equitel. So venye walikuwa wanafanya nilikuwa naona, lakini singefanya kitu. Ile time niliona imebaki around 100,000, nikajua nitatransfer hiyo pesa yote mamangu. Na nilifanya hivyo, nilitransfer 35,000 leo, nilikuwa na transfer kila siku 35,000. Hiyo pesa ilimpatia mamangu stress mpaka akakaa wazimu. Juu aliulizwa na mtu, huyu msichana anakutumia pesa ako wapi? Na hajaifanya hivyo. Akaambiwa niko Saudi Arabia. Akaambiwa na hao watu, huyu msichana kurudi ni 50-50. Na hata mimi nilikuwa nimemwambia kurudi kwangu ni 50-50. Lakini mamangu alikuwa ananiuliza, mtoto wangu naweza kukujia? Na shida atanikujia wapi? Hakuwa anajua niko wapi. So nikaenda nikamtransferia, hata akakuwa na stress kutoka hiyo siku. Na siku anataka hata nikimpigia nilikuwa nampigia nacheka, asijue niko wapi ama ile situation napitia. Kafanyika hivyo. So sasa nimeuzwa ile nyumba ya nne kwa huyo mwami. Na hata wakaona pesa yao imepotea, lakini sasa nikawadanganya hata mimi nitamfanyia hata kama ni 3 years. Juu alikuwa mtu mwame mkubwa sana Saudi Arabia, mkubwa. Lakini finally nikajua sasa hapa imeshindikana, sitarudi Kenya juu sina passport. Embassy niliwapotelea, hakuna mtu atanisaidia. Nikajua mwili kurudi it's very easy. Nikamwambia mimi nakuanga na epilepsy. Waende waniletee juu nilikuwa nimedhani kuna hospitali, so sitaenda kupimwa. Akaniletea dawa za 2 months ya watu wa epileptic, na dawa za Saudi Arabia ni original. Ile time aliniletea hizo dawa 60, the next day nilikunywa zote 60 medicines zote. Na nikaficha hiyo karatasi. So hawakujua venye nimefanya. The next day nilienda into coma 3.
Jesus is Lord. Ngoja kwanza. Yaani wewe ulikuwa umefika mwisho. Yaani ilikuwa wewe ulikuwa tuende. Ati imagine amenunuliwa dawa za epileptic ambazo ni zile original, na anasema ya kwamba yeye mwenyewe anataka akaimeza zote. Dose mzima akaji overdose. Alafu wewe uko hapa Kenya, mahali penye uko na uhuru ya kukula maharagwe na bado unalilia Mungu. Sikia hii ushuhuda. Hebu sikia ushuhuda.
So after hapo, after kuamka nilikuwa very weak. Hata huyo mama huyo mzee alikuwa mzuri, alikuwa ananipea maziwa na kikombe na inaanguka, nilikuwa very weak. Wakanipeleka hospitali ya Ame, nikawekwa maji na nikawekwa damu. Lakini after hapo wakaanza kuniprocess, wakaniambia msichana, tumepoteza 700,000 money, lakini tunataka urudi Kenya na urudi kuwa salama, ufikie mama yako. Wakaanza process, hata hawangeweza kunirudisha, hana passport, so angenilipia ticket. Akajaribu na akajaribu, hata akapigia wakubwa wote, akaambia haiwezekani. Ukiwa Saudi Arabia kuna watu watatu pekee, okay, kuna tuseme kuna watu wanne wako na the final word yako ya kurudi Kenya. Mungu, yule sponsor alikupeleka, kuna askari wanaitwa Jawazat, hao tu ndio wako na the final word yako ya kurudi Kenya, ndio wanakupatia exit visa. Bila exit visa utarudi.
Na huyo akisema hutarudi, hutarudi. So mi process yangu alinipeleka kwa askari, akaambiwa huyu msichana hatuwezi. Alafu sikumwambia time nilianza kuwa mgonjwa, nilikosa passport. Hawakuwa wanajua identity yangu. So alinipeleka kwa Jawazat, nikachukuliwa fingerprints. Nikaonekana ukipotea kuna kesi unawekewa inaitwa hurub, ni run away maid. Kuwekelea nikaonekana sijadanganya majina, mimi ni Mkenya lakini niko na kesi inaitwa hurub. Nikamwambia mimi sikupotea. Si mlinunua kwa ofisi? Mimi huyo madam ndiye alipeleka kwa hiyo ofisi. Na akaniamini. Juu kuna watu wanaekea mtu hiyo kesi inaitwa hurubu ya uongo. Akaniamini, akaniambia nitakuprocessia, nitakusaidia urudi Kenya na hutafanya kazi Saudi Arabia, nataka wewe urudi Kenya. Akafanya hivyo, lakini sasa finally akaambiwa mpeleka huyu msichana deportation. Akanipeleka deportation, lakini hata huko nikakataliwa juu nilikuwa nakaa kukufa kesho. Na hana passport yangu, atasema alinitoa wapi? So alijaribu, sasa ndio hao watu wa nini wa msumbue wakamwambia mpeleke kwa, ilikuwa time ya corona, hapo August. Akaambiwa enda umpeleke apimwe. Hakuna hospitali ingenichukua juu sina passport. Saudi Arabia huwezi tengenezwa kama una passport. Sasa akapigia wakubwa wake, wakampatia askari mmoja. Huyo askari tukienda naye alisema mimi ni mfungwa, ndio niweze kupimwa corona na nipatiwe hiyo, ndio nikubaliwe deportation. Kutoka saa 2 ya asubuhi deportation ilichukuliwa saa 4 ya usiku. Na hata wao alichoka na mimi juu hangerudi na mimi na nimekataliwa deportation, alinitupa kwa hapo nje kwa deportation. Akaniambia nitakuacha lakini sijakuacha na ubaya na nimekuombea mazuri, na akanipatia 100 riyal. Hata mama yake, bibi yake akaniambia mimi nimekuombea lakini nimekupatia hii namba ya huyo askari, tutakutumia ni atakuingiza huku deportation. Akapatia huyo askari, huyo askari akakuja akanipata hapo kwa barabara. Akaingia ndani ya deportation, akaacha ID yake inaitwa Ikama ndio nichukuliwe. Na akasema huyu msichana kesho nitaleta passport yake, nitaongea na ule boss wake juu tunamjua na tutafanya alete hiyo passport. Kufika kesho yake boss akapigiwa akasema hanitaki na haleti passport. So sasa wale wa deportation wakaanza process yangu ya kujua ni ofisi gani ilikuwa imenileta Saudi Arabia. Nilikaa almost 2 months deportation. Wakenya wanakuja wananiacha. Unalianga sana ukiona Wakenya wenzako wakienda. Sana, unalianga sana. Umeona wamekuacha na hujui juu huko deportation unaweza kuwa umefungwa na hujui. Bosi yako alisema hutarudi lakini wewe hujui. So kuna time nilienda nikaambia madam, mbona mimi siendangi nyumbani na Wakenya wengine wanaendanga? Akaniambia bosi yako alikublock, huwezi rudi kwenu.
Ati
Anakublock, anaweza kublock.
ameblokiwa, haezi akarudi kwao. Unajua saa hizi unaona anakuambia hivyo, unaona ni kama ni kitu haiko. Alipitia yote one after the other.
Na ingine siwezi peana juu wasichana ile mambo anapitia Saudi Arabia si kitu ya kuambia watu.
Ni mbaya.
Mbaya.
Yes.
So nikuwa huko, I think embassy ikakuja ikanipatia, kuna ile SC alikuwa ameanza process yangu. So karatasi yangu ilikuwa inaitwa emergency certificate, ilikuwa ready. So hata hiyo embassy ilinisaidia juu walisema huyu msichana alikuwa ameripoti kesi yake. So hawezi fungua, unafaa kufungua 6 months ukiwa na kesi ya hurubu. So ofisi yangu ikatafuta, ilikuwa inaitwa Alsweda. Wakanikujia, nao wakinikujia walikuwa nadhani wanakuja waniuze tena. So walinichukua vizuri na watu wa deportation wakafurahia sana. Juu mimi damu yangu ilikuwa inaenda chini kabisa, ningekufia huko. Alafu nilikuwa na stress juu deportation tuliona wasichana wengi sana wa Kenya wakikufa. Wanakufa, wengine akikufa na mwili yake ina turn blue. Juu alikuwa amepewa poison. Bosi yako akiona uko karibu kukufa anakutupaga deportation. Anakuacha huko. So kuna hata time wa Kenya wali strike. Walishikana wa Kenya, wa Uganda na wa Nigeria juu deportation kuna msichana Mkenya alikufa na akafungiwa. Juu hata hawa deportation hawakei, they don't care.
Na hata saa hii look at this. Hata saa hizi niko na kesi moja amekufa, anapangiwa kurudishwa Kenya.
Deportation wasichana ni wazimu, na ukiwa wazimu utarudi kwenu. Na alafu Saudi Arabia kuna mochari inaitwa Shemesh. Ndio mili inapelekwa. Ukikaa 2 months unazikwa Saudi Arabia. Watu wenu hawajui uko wapi. Na ujue kurudisha mwili Kenya it's almost 800,000. Embassy ya Kenya haisaidii. So ni either watu wenu ama kuna mtu anaitwa Mwana wa Mary Junior. Huyo ndiye anasaidia wa Kenya. Na alikuwa amekimbizwa na embassy adipotiwa. Huyo Mwana wa Mary hata ukienda kwa Facebook page yake ndiye anasaidia wanachanga wa Kenya wanarudi. Huyo hata ukimpigia simu usiku atashika. Lakini Mr. Juma anakuambia umpigie simu 9 Ujue Saudi Arabia unapigianga simu kuwa kwa choo. Hebu niambie, amekwambia upige hizo masaa ya kazi na usiku utapigia nani? Ile time uko na saa.
Aha.
Anakwambianga usipige upiga simu masaa ya kazi.
Aha.
So unaenda huyo mwana wa Mary ndio anasaidia mimi na Wakenya wenye wako akina SC na Wakenya wenye wako nje. Na wanasaidia wakiwa na uoga juu wako illegal huko. Hawana document. Hata wengine wameja kama SC ako na 8 years Saudi Arabia. Si ati hangetaka kurudi, ameshindwa kurudi.
Wewe usiseme zaidi ya SC, wacha na ST kwanza tusimuchome.
Amenipatia ruhusa.
Amekupatia ruhusa? Oh, okay.
Amenipatia ruhusa ya kuongea.
Okay.
So nikaenda ofisi yangu ikanichukua, kunichukua hawakujua niko mgonjwa.
Ikakuwa namna gani sasa urudi?
Kwenda nikapata Muganda alikuwa anaangalia wasichana huko kwa hiyo ofisi. Akaniambia usijifanye mgonjwa. Kwanza wa Uganda wenye wako kwa hizo ofisi ndio wabaya, ndio wamekuwa wamepewa kazi juu ni Waislamu wengi. Akaniambia usijifanye mgonjwa, hata si wewe, kesi yako si ya kwanza, tumeona wengi na ni Mwafrika mwenzako. Nikamwambia haina shida. Lakini Mungu alikuja na njia zake, nikaanza kuanguka. Hata nikajifanya naanguka. Kwa nilikuwa najifanya. Lakini finally damu ikaisha, ni kama kuisha, nikaitiwa ambulance na kupeleka hosi, wakaambia hii ni kesi ya emergency. Process ya msichana mara karatasi zake aende nyumbani very fast. Na hivyo ndio walifanya. Waliniangalia hata na wapeangi watu fruits ama vegetables, walikuwa wananiletea mpaka maziwa. Hiyo ndio ilikuwa 1.5 year, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukula fruits na maziwa. Nikakula, hata walikuwa wananibembeleza nikule, nisikufie kwao.
Piga Yesu makofi mazuri. Mungu anatengeneza njia yake kwa mtu mwenye alikuwa anajiua mpaka sasa anapatiwa maziwa.
Akaniangalia, hata sikukaa huko 3 weeks, wakaniangalia, wakaprocess kila kitu, wakanipeleka Jawazat. Wakaambia Jawazat, huyu msichana ni kesi ya emergency. So hata mkikosa kumpatia exit tutamwacha hapa akufia kwenu, mjue kwenye mtampeleka. Na Jawazat walinipatia exit na wapeanangi.
Aha.
Wakanipatia exit na wakanihakikishia tutaangalia ile time ni time ya corona. Tukiangalia ile ndege itakuwa available, hiyo ndio utaenda nayo. Tutalipa ticket, tutalipa corona test na tutakubuyia nguo za kurudi na tutakupatia fare.
Aha.
Na hivyo ndio walifanya. Walinilipia ticket, wakanilipia hata corona test ndio walilipa na wakanibaia. Sikuwa na nguo, nilikuwa na nguo. Ukipotea upoteangi na nguo, unapoteaga tu na simu yako. So wakanibaia nguo mbili za kurudi Kenya na wakanipatia 100 riyal. Wakaniambia in case uende airport ukose mtu, utapata transport yako. Siku ya kufika ya kwenda ikakuja, na niliacha wasichana wengi kwa ofisi wamekaa miezi 2 3. Kama hujamaliza contract unafaa kujilipia ndege. Maana sio hivyo uuzwe tena.
Umesikia? Wewe ulijilipia haukuwa umemaliza contract yako. So unasikia vile stories zinajiunganisha?
So wakaenda, hiyo siku nilipelekwa na Egypt, alikuwa kwa ofisi, akaniambia nitahakikisha umeenda, na kama ukifika pale hapo tuweke fingerprint upate umeblokiwa, tutakugoja tutarudi na wewe. Akaniambia nitakaa pale nitakuangalia kama exit yako iko sawa. Akaniangalia akaniambia ukienda safiri salama, lakini kesi umeblokiwa tutakuchukua. Na alinigoja mpaka akaona nimeingia na nikapata exit yangu imetoka. Na hivyo ndivyo nilirudi Kenya. Nikapata mamangu aliniona airport akapiga nduru, hakuwa anaamini. Sister yangu alimwambia anigoje nikiwa maiti. Aliyesema nitarudi nikiwa kago. Kurudi nikapata amenigoja airport. Mamangu na sister yangu alikuwa amenikujia juu mamangu alimwambia kama msichana wangu hatarudi Kenya usijai kuja hata mazishi yangu. So alikuwa amekuja airport ndio anipeane kwa mamangu. Lakini ile situation niko nayo, nimetoka Saudi Arabia, singeenda kwa mtoto wangu kama sina kitu. Nilimwambia nitaenda kwako, zile vitu niliacha kwako niuze ndio niende nikae kwa maisha yangu. Kwenda kwa nyumba ile kitu nilipata hata siku nililala. Sikupata kitu.
Ngoja, ngoja. Ati uliachia sister yako kila kitu.
Lakini juzi aliniambia nisiwe namuita, niwe namuita Mama Mwangi, mama.
Ngoja, ngoja, wacha kwa mama Mwangi. Ulikuwa umeachia sister yako vitu zote za nyumba.
Nilimwachia, alikuwa na fridge nilikuwa nimenunua 40,000, microwave, ake na tu vitu vingine twa saa tu twa kawaida.
Vitanda, kila kitu.
So
Alafu ukapata ya kwamba hakuna hata kidogo.
hata hakuwa na heshima ya kunishikalisha chini, aniambia mtoto wetu nilipata shida nikauza vitu zako, lakini nitakuhost miezi 3 utafute kazi. Lakini hakuwa na hiyo heshima, alikuwa na right ya kuuza vitu zangu. Nikakaa kwake akiwa na madharau, na alifanya niingie dating, online dating. Ndio nilikuwa napata mahali naenda kulilia.
Nilikuwa naenda hivyo. Na finally nikaingia kwa OLX.
Haya. Haya.
Nikajiadvertise nataka kazi ya sales and marketing. Nilikuwa nimeitwa na kampuni mingi, lakini nilikuwa na stress, hata nywele sijatengeneza. But mamangu ile pesa alikuwa nayo, alikuwa hata alinitumia 20,000, akaniambia mtoto wangu niliona huna nguo, kwanza nunua nguo. Akanitumia 20,000 na baadaye akanitumia zingine 10,000. Sikuwa naambia sister yangu zinatoka wapi. Juu aliniambia tafadhali hivyo ulikuliwa pesa na mama yako, juu uliona mimi siwezi kuwekea pesa. Lakini naacha nimwambie mamangu ndiye alikuwa ananitumia hizo pesa, nilikuwa nakwambia ni mwanaume ananipea.
Wazazi, usiache mtoto wako hata kama anakaaje.
Mamangu alinishika nikiwa in Kenya before nisafiri. Kwa sister yangu aliona nimemsumbua sana. Alinipeleka Murang'a Hospital akasema mimi ni wazimu. Nikadungwa shindano nikalala. Na ile shida kubwa sikuwekwa kwa watu wa rehab, nilipelekwa kwa watu wagonjwa wa kawaida. Na mimi si mgonjwa. So nilikuwa naona watu wakikufa na mimi nimelala kwa kitanda na sipewi hata dawa ya kulala. So watu wakikuja kuchukuliwa usiku wenye wamekufa nilikuwa naona. Nikapigia kuna yule mama anaitwa hapo Redam Agencies. Anakuwa Nyamakima anauza electricals. Nikamwambia huku siwezi kaa mimi. Sasa mkuja mnitoe ama mimi nitoke. Juu kwenye nimewekwa sifai. Finally mamangu akakuja akaclear bill na nikaenda. Ile time anakuwa anaishi Githurai sister yangu. Kumgongea mlango akaniuliza umekosea sana kukuja kwangu tena na nilikupeleka Murang'a, nilikuzidikisha kwetu juu kwetu ni Kangema. Nikamwambia sikai kwako sana, Redam ameniita TRM niongee na yeye nirudi kazi. Akaniuliza wewe venye unakaa nani anaweza kupenda? Siku anakaa mtu anaweza pendwa. Akaniambia kazi utafanya aje? Nikamwambia haina shida, nipatie tu siku kadhaa nitarudi kazi. Hiyo na iliisha. So nimerudi Kenya, nimepata vitu zangu ameuza na nikakaa kaa kwake akaanza madharau. Naye Mungu ni mzuri. Hiyo OLX nikaitwa na kuna kampuni inaitwa Roadback. Iko Runga Runga, Mogadishu Road. Kuna manager wako huko anaitwa Mr. Moga, akanipigia simu akaniambia tumeona unataka kazi ya sales and marketing. Kuja kwa ofisi yetu kesho, na akanipea direction. Nikaenda kwenda hata nilienda na ID, sikuwa nimeenda na document yote. Kwa sister yangu niliacha mpaka exam yangu. Mimi nimefanya kazi kama house girl before. Nilirudi shule nikiwa house girl. So exam yangu nilikuwa nimeacha kwake. Sijui walitupa, sijui walipeleka wapi, sikuipata. But nilikuwa nasomea, kuna shule ilikuwa inaitwa Adult, ilikuwa inaitwa Westminster, ilikuwa River Road, iko ndio nilisomea. Mimi sikuchukua hiyo inaitwa nini? Certificate. Hiyo niliacha shule. So ile time Mr. Mboga alinipigia simu nikaenda, akaniambia wewe hata tumekupea kazi. Hata hauhitaji interview. Wewe kesho leta documents zako juu ndio tujue penye unatuambia kweli.
Piga Yesu makofi mazuri.
Akaniambia kesho utaleta documents zako ndio tujue venye umetuambia ni ukweli.
Aha.
Ndio niliwaambia mimi niko na sales, nimefanya Nyamakima 6 years na kwa kampuni moja Redam Agencies.
Aha. Aha.
So ni kesho kwenda nikajua sina certificate, nikatafuta ile shule nilikuwa nasomea. Nikapata hiyo estimate list ilifungwa, lakini nilikuwa na namba ya kwa simu na kuanga sawa vitu zangu huwa na save kwa Google.
Aha.
Nikatafuta namba ya huyo principal na akaniambia alihama place inaitwa Ruiru Mashinani, ako na shule huko inaitwa Oasis. Nikaenda kwenda huko nikapata ameniwekea vizuri, lakini akaniambia juu tumekuwekea hii certificate 8 years, utatupea storage fees ya 3000. Sikusikia uchungu na sikuwa na hiyo pesa. Nilipigia mtu nikamwambia penye niko nahitaji 3000 na alinitumia. Nikatumiwa, nikatoka na certificate yangu. Kesho yangu nikapeleka certificate zangu, nikamwambia anzia kazi leo. Akaniuliza unahitaji fare ya pesa ngapi? Nikamwambia maybe nikifanya hesabu juu sister yangu anaishi Kamulu, bado nilikuwa kwake. Nilikaa kwake mwezi na namshukuru juu ya hiyo mwezi aliniweka kwake. Asante sana, Mungu akubariki. Sasa nikaenda, nikamwambia kulingana na hesabu yangu naona mtakuwa mnanipea 500 kila siku. Wakaniambia hatukupei 500, tutakupatia 2000 kila siku fare. Na wakaniwekea kwa M-Pesa.
Ai wewe. So ngoja kwanza, mtu mwenye alikuwa anakufia Saudia anapatiwa fare 2000.
Hiyo jioni yake,
Piga Yesu makofi mazuri wewe.
Hiyo jioni yake kuna mzungu alikuwa ananifuata kwa Facebook, alikuwa anaitwa Lionel Dan. Na
Isikuwe ule mwenye anasema anapiga wasichana wa Kenya picha.
hapana.
Oh, sawa.
Hiyo akaniambia nimeona story yako na Mungu ameniambia uko na shida lakini uongei. Kesho enda kwa bank utoe 18,000 nimekutumia. Na ni ukweli nilituma. Na hiyo pesa sasa ikauma sister yangu sana. Akaniambia na sikuwa nimeenda kuona mtoto wangu. Sio nikaona nimepata pesa yenye nitaenda nayo nyumbani. Na nikafanya ka shopping kazuri ka mtoto wangu.
Niliacha msichana wetu na kisirani kwa nyumba. Mi story yangu iko Facebook, Jane Nyuthe. Kuna school mom, nilikuwa nasomea Pan African Girls Karatina. Akanipigia simu around 9. Akaniuliza hiyo story umeandika ni ya ukweli ama kunaenda aje? Tukaongea sana almost like 30 minutes. Ikifika 9:30 sister yangu anaishi double room. Akaniambia unatupigia kelele tuna watch TV, ingia bedroom. Nikamwambia haina shida nitaingia bedroom nimwache. Kuingia bedroom 9:40 akaniambia hata nataka kulala, enda sitting room. Nikarudi sitting room. After 9:45 akaniambia mwangaza ya sitting room inamuaffect, wazime. Wakazima. Nikamwambia nitawakisha simu yangu. Ikifika 10 akaniambia hata hakuna simu itaongewa nayo kwa hii nyumba. Nikamwambia umenikanyanga sana. Nikamwambia uliuza vitu zangu huku niambia bwana uliuza. Umenisumbua. Ni alinitoa kwa first husband. Nilikuwa na 17 years. Ni jana nimetafuta mapenzi kwake sijaipata. Nikamwambia wacha nikwambie umeanza kisirani. Kuna sister yangu ako, my dad had two wives. Kuna my step sister ako sahi ako bleeding. Nikampigia na message nikamwambia mimi huku ni kubaya na sina kitu na vitu zangu sina ziliuzwa. Akaniambia usibishane na yeye, ni sister yako yule mkubwa. So mpatie heshima, lala, kesho tutakujua penye utaenda kulala. Nikamwambia sister yangu nipatie tu leo usiku, kesho nitatoka huko, lakini nikitoka nje Mungu aninyime pesa nitaenda kwa barabara kama wasichana wengine, lakini kwako sitajai rudi. Na hata sasa nimemwambia hivyo, kwake sitajai rudi. Nitakuwa nasaidiwa na Wakikuyu. Nilienda nikapigia kuna the founder of Usikimye organization. Hiyo organization ni kubwa sana. Nilikuwa house girl kwake for 7 years akiwa Ruda. Nikampigia, nikamwambia mimi sina mahali pa kukaa. Akaniambia haina shida, leta nguo zako. Ukitaka kukaa anaishi Harambee Sacco Donholm. Akaniambia ukitaka kukaa ukae, huku uko na freedom. Kesho yake nikaamka, kuamka naye sister yangu akaamka na mimi. Alikuwa ameshikwa, sijui kama ni shetani ilikuwa imemuingia. Akaamka na mimi. Nikachukua bag yangu nikamwambia hata sitaki kitu yote kwa hii nyumba yako, nataka tu nguo zangu. Nikatoa, kuna extension nilikuwa nimenunua, zilikuwa mbili, nikatoa. Ile TV walikuwa wanaona ilikuwa yangu, akaitupa nje. Akaniambia hata TV enda nayo, lakini hawakunipea hiyo charge ya TV. Nikamwambia haina shida nitaenda. Alikuwa anadhani sina pesa. Akafanya venye alifanya, akona katoto kadogo kanaitwa Mark. Ndio kalinisaidia kuweka vitu, kutoa vitu. Akifanya hivyo vyote nikaitisha Uber. Niliitisha Bolt juu ako na gari kubwa. Ikanikujia na ni mama alinikujia. Au katoto kanaitwa Mark akanisaidia kuweka na nikakapatia 100, nikamwambia na watoto wenu nampenda sana na nitakuwa nampigia simu. Lakini sijui naweza wapigia na simu gani. Nikachukua safari nikaenda nikaweka vitu zangu down home, nikaingia kazi, hata nikismile hawakujua ile kitu imeendelea. Saa 8 nikaenda ushago Murang'a. Mamangu aliniuliza, umeenda Kamuru? Nimekuacha penye nilikuacha. Hapa sitarudi kwa hapa, wewe ndio utanitafuta. Na mimi nilitafuta mamangu. Nilienda Murang'a nikaomba blessings zake na nikarudi Nairobi. Kurudi Nairobi nikatafuta nyumba na nikapata hapo Masimba, hapo ndio nakaa. Nikaanzia maisha yangu, kazi iko sawa, na Mungu amenipea favor sana. Nimekuwa sana, nashukuru mama manager wangu Taylor Simiyu na Moga, Mungu ambariki. Hamjui venye mmenifanyia. Na road back au deliver. Nimefanya kazi huko amenishikilia. Nashukuru Aline Njeri Megwe, the founder of Usikimye Organization.
Amen.
Mungu akubariki kwa ile umenifanyia. Hata amechukua sister yangu amemwajiri.
Amen. Na huyo mwenye sister mwenye anasumbua ama mwingine?
Kasita hagage kuja kanaumwa na kichwa.
Oh.
Shetani naye aliamka leo, hangekubali kakuje.
Oh. Oh. Haya, sawa sawa. Pigia Yesu makofi mazuri kwa sababu ya udada. Na nilikuwa nataka kabla nimfanyie dedication, turudishie Mungu shukrani kwanza kwa sababu ya uhai wake. Kwa sababu sio wengi wanarudi. Bwana asifiwe.
Watu wengi zile plane zinarudi Kenya, cargo ni mingi za wasichana wa Saudi Arabia. Ile mili imelala Saudi Arabia ndio mingi na mjui.